Yangu bila shaka wewe ndio Bwana Kamala.
Ya, bila shaka mimi ndo Kamala mwenyewe.
Aha, sawa basi nitakuwa sijapotea. Mimi naitwa Black Tin. Mimi ni msanii ambaye na kikundi changu. Nimeambiwa kwamba kama nitakuwa na shida yoyote ya nyumba, kiwanja, sijui magari, nimeambiwa wewe bwana ndio kila kitu. Sasa nikasema sio mbaya kama tutaonana ili niweze kukuletea hii shida yangu. Shida yangu ni moja tu Kamala.
Yaani mwanangu wewe, mimi na ubao afu unaangalia sigara zako mwanangu, sielewi.
Kwa hiyo leo huwezi kwenda kuforce, au sio?
Nitafosiji huku na njaa, nikikindwaje? Mimi njaa inaniuma.
Mimi nahitaji nyumba ili kuweza kuweka kambi na wasanii wangu. Nahitaji yani jumba fulani hivi ambalo itakuwa iko ndani ya fensi, nyumba ambayo haina hekaheka, nyumba ambayo iko na vitu vyote ambavyo vinahitajika yani katika matumizi ya binadamu ya kawaida ya nyumbani. Nazungumzia maji, sijui choo, nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo nahitaji nyumba nzima kwa ajili ya kupanga, kutakuwepo pale karibia kama miezi miwili mitatu hivi. Yani nahitaji nyumba ya design hiyo ndugu yangu, nahitaji msaada wako nisaidie.
Mimi labda nikutoa wasiwasi kuhusu swala lako hilo. Kuhusu swala la nyumba hapa kwa upande wangu limekwisha.
Mdogo wangu unashinda kukaza sasa hivi saa ngapi? Hata saa 7 saa 8 haijafika mdogo wangu. Kumbuka si hapa geto la Meizi, hapa Sobibo mdogo wangu. Tunajitegemea sisi, ndo baba, sisi ndo mama. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu.
Naelewa, lakini babu njaa babu, nielewe basi ninachokiongea. Na ubao sielewi.
Begi.
Nitakupatia nyumba safi na yenye usalama ambayo utafurahia wewe na hao vijana wako.
Kweli Kamala ndugu yangu.
Yaani Kamala katika kijiji hichi au katika sehemu hii ni huyu ambaye ndo mimi.
Mmoja
Na mfuatiliaji wa hivyo vitu ni huyu ambaye ndo mimi.
mmoja.
Kwa hiyo kuhusu hilo jambo lako la nyumba hapa kwangu limekwisha shehe wangu. Na ili tusipoteze muda, twende tukaione hata sasa hivi.
Sikiliza mdogo wangu. Umeona haya maisha ni magumu kuliko unavyofikiria. Unakumbuka wazi wazazi wetu wamepotea lini? Ni muda na miaka imepita. Sisi tuna force kwa jasho na damu. Ila kwa sababu umesema una njaa huwezi kwenda kuforce, baridi. Kita golini hapo, mimi naingia Kusangarai Road, au semaje?
Baridi.
Usiondoke au Musa.
Naondokaje mimi na njaa babu? Ni mwenye kigangsta sana mwanangu, au uelewi?
Poa, tembezee fegi.
Babu, umenitembezea.
Umesema una njaa mzee.
Baridi, chukua fegi yako.
Dakika 0 sana ingia.
Stendia msosi sasa.
Kamala, yani unamaanisha kwamba nyumba tayari umeshaipata, yani unayo?
Shehe wangu, mimi nikiamka asubuhi naamka na kazi mfukoni.
Wewe kiboko.
Yaani kazi natembea nayo mfukoni. Nikiamka tu nina kazi tayari. Inabaki swala la muda tu kuingiza maokoto. Twende tukaione sasa hivi, tusicheleweshe muda.
Sawa ndugu yangu, wewe kweli unaipenda kazi yako.
Nimeamka vibaya. Mwili unaniuma nakwambia utafikiri nimetwangwa twangu. Yaani nataka kwenda shamba leo, sijui kama nitaenda. Wewe nichoka.
Hiyo dalili ya uvivu hiyo.
Mie tena.
Ndio wewe, mimi naongea na nani hapa?
Hivyo mimi na wewe nani mvivu? Wewe tunaendaga shamba kula unajifanyaga masaa hizi saa 3. Sasa una kazi ya kuhesabu masaa, mkulima utakuwa wewe bwana, unakujaga unanitetea uvivu tu bwana wewe. Ah, usinichoshe mimi.
Alafu bibi, mimi kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani mjukuu wangu? Umepata shemeji?
Aka.
Ah bwana, kama umepata babu niambie bwana. Nianze kusherekea jamani, le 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 le, bibi huyo, bibi. Ah.
Wasanii wi.
Wow.
Wasanii wi.
Wow.
Najua mmechoka. Ila kabla ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Na mpaka tunafika hapa ni kwa kudra zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa mimi ningewaambia kitu kimoja wasanii. Hapa ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kazi zetu sisi za production hizi. Sawa? Kwa hiyo wasanii tutakuwa hapa kwa kipindi chote na hapa tutaishi kwa kufuata sheria na taratibu. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa hutaruhusiwa kutoka bila ruksa yangu mimi mwenyewe.
Sasa mwaka huu.
Lini?
Miaka 5 ijayo.
Haya, ngoja ningoje kilembo kisichokuwa na baba.
Bibi.
Kweli wewe, eh?
Kwani milango mliacha wazi huku nyuma? Au kuna mtu yeyote huku nyuma? Eh? Asha nenda kaangalie kule. Hebu kaangalie kama milango iko wazi. Heshima ndo msingi mkuu wa kila msanii. Ukiwa na nidhamu, sanaa inataka nidhamu. Wasanii wote mnatakiwa muwe na nidhamu ili muweze kufanikiwa. Hakuna msanii atakayekuwa na nidhamu mbovu ukategemea kuwa utafanikiwa katika maisha yako. Hayupo.
Kila siku mimi nakataa hilo neno. Kuigiza, nataka niwe mtu mkubwa kweli. Nataka hivyo, nafikiri hiyo sanaa ukurupukia tu kama chafya uwe mtu mkubwa hivi hivi. Halafu unasema watu wamekuja wamefika pale, wewe unawajua? Mjukuu wangu utakufa. Nikwambie kabisa. Siku hizi kuna watu nakwambia wanakuja kwa nia mbali mbali, nakwambia wengine wanakuchukua mkono wanaangalia. Wakiona kuna herufi wanaoitaka unakatwa ndwi, unakuwa kigung'utu. Wakati mama yako kakuzaa vizuri na baba yako. Haya, baba yako akikukuta viungo vimepungua, mimi nitawaambia nini?
Milango yote imefungwa.
Milango yote imefungwa? Ah, basi sawa, haina shida. Anadhani tu ni upepo, labda saa nyingine unaweza kuwa una nani unasukuma. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo ninachokuwaomba wasanii, kesho asubuhi na mapema mnatakiwa kuamka mapema sana, sababu kesho ndo tutaanza kushuti. Sawa? Kesho ndo tutaanza kushuti. Kwa hiyo asubuhi na mapema punguzeni kulala. Wewe Amumu nakujua usingizi wako. Sitaki huo usingizi wa design hiyo. Naomba asubuhi na mapema kila mtu basi maji yanamwagika. Au maji ndio yamerudi. Nani? Shugi. Hebu nenda kaangalia kafunga hilo bomba basi. Nenda kaangalia kama
We mbona unielewi mtoto wewe?
Basi siendi unavyotaka wewe.
Muangalie kwanza alivyokuwa mbishi, kiuno kimemsimama nafikiri kisuswe. Unaenda kufanya nafanya tu. Ubishi kaa shangazi yake, muone kwanza. Mtoto mbishi huyu. Kwani hamna kazi zingine za kufanya zaidi ya hiyo sanaa? Sanaa hiyo ina faida gani? Wangapi wanafanya sanaa tunaona wanafia mabarazani kwa watu bwana? Hata kibanda kama bafu yangu hawana. Wewe unachong'ang'ania kwa kitu gani? Sasa mimi nimeshakwambia sitaki.
Vipi shughuli? Maji umefunga?
Maji hayatoki.
Bomba limefungwa?
Bomba limefunga. Hata la nyuma kule.
Ah. Unajua umeme unavyokatika katika hivi na kuondoka na kurudi, unaweza kukuta labda ulikuwa umerudi mara moja na maji yakawa yameingia. Lakini pia hilo lisiwape wasiwasi wowote, sawa? Kwa hiyo vya kuzingatia ndio hivyo nilivyowaambia. Naomba muwe makini sana na chote. Karibu. Ah, Shugi. Subiri. Hebu ngoja nikaangalie mwenyewe. Weka.
Wakulu. Wakulu. Ile ahadi yenu tayari nimeshaitimiza. Sasa naomba mniache huru mimi pamoja na familia yangu.
Uko huru sasa, unaweza kuondoka.
Yatapoisha utanifata na imani nyumbani unapajua. Kulikoni matatizo nakutana nao humu ndani.
Sawa mke wangu, lakini vitu vingine vinahitaji subira. Tukae chini tuyazungumze, mimi nawe ndio kusaidiana ujue. Sasa unaposema kama hivyo unaondoka unanikimbia, mimi unaniachana nani humu ndani?
Ah, Chimami, nimekuita hapa nataka nikupe majukumu. Sawa? Unatakiwa uwe na majukumu yako. Wewe kuanzia leo hii wewe ndio utakuwa matroni hapa. Sawa? Unatakiwa ujue majukumu yote ya wadada waliopo hapa ndani. Yaani shughuli zote za wadada zinakuhusu wewe. Sawa? Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe ni kupanga ratiba nzuri kwa ajili ya kila mtu kufanya kazi. Sawa? Yaani ina maana ratiba zote za wadada.
Kila siku mapicha picha yanaongezeka, baada ya kuisha yanaongezeka. Unafikiri yataisha haya? Mimi nimeamua kuondoka babangu, nimechoka.